Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtutu Media, karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, make sure unabonyeza alama nyekundu ili uende kwa subscribe hapo chini katika video hii. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch aliweza kuandaa kitu ambacho alikuwa ameandalia mashabiki zake, na amekuwa akionyesha baadhi ya clip za video ikimuonyesha yupo katika studio akionekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho anarekodi, na hii inaonekana kama ni ngoma mpya ambayo anataka kuja kuiachia hivi karibuni. Sasa shida ni kwamba kuna msiba ambao kiukweli umeweza kuteki attention ya watu wengi sana, hasa hasa East Africa, zungumzia Afrika Mashariki, lakini pia duniani kwa ujumla wamekuwa wakifuatilia kwa ukaribu zaidi msiba mkubwa ambao umeweza kuikumba katika nchi ya Tanzania. Sasa Tanasha Donna Oketch ameweza kusema kwamba "I promised my supporters and surprise tomorrow", kwamba aliweza kuwaahidi wanaomsapoti kwamba kutakuwa na surprise tomorrow, but out of respect for the loss of our great African leader, kwamba lakini kutokana na heshima ya kumpoteza kiongozi shupavu wa Afrika, we have decided to move it to a more suitable time, kwamba inabidi tupeleke mbele, yani tumeahirisha na kusogeza mbele. Alafu pia akamalizia na kusema kwamba stay tuned, maana yake ni kwamba kuwa tayari kwa ngoma mpya. Sasa ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameshindwa kutoa kile kibao chake ambapo alikuwa anataka kukitoa, na pia alishakuahidi kwamba leo atakuja kutoa ngoma mpya, lakini kutokana na msiba kwa kupoteza kiongozi mkubwa Afrika shupavu Dr. John Pombe Magufuli ameshindwa kufanya hivyo. Basi yeye na management yake wameweza kusogeza mbele na kuweza kutafuta siku maalum kwa ajili ya kuweza kutoa kibao hicho. Sasa baada ya kusema hivyo, akimaanisha kwamba inabidi sasa hivi tumalizane na hii swala zima la msiba, alafu then tuendelee na mambo mengine. Watu wamekuja kwa comment hapo chini. Mmoja akasema kwamba gorgeous queen, mwingine akaweka hapa emoji za makopa kopa, mwingine akasema mic testing 1 2, maana yake ana test mic au sio? Mwingine akaweka fire akimaanisha kwamba hii itakuwa ni ngoma ya moto. Hii inaashiria kabisa kwamba kuna kitu kizuri ambacho Tanasha Donna Oketch anataka kuja kukiachia, lakini kutokana na sababu ambazo yeye anaona kabisa kwamba hawezi kutoa kwa sababu tumeweza kumpoteza kiongozi shupavu, ndio akashindwa kutoa kibao chake. Sasa mmoja akasema great African leader wa nani? Alikuwa rais wa Tanzania, a small country in Africa. Mnakweza sana hawa watu. Unaona, huyu ni shabiki mmoja, sio wa nchi gani sijaelewa. Sasa amekuja kupata majibu yake mazuri sana, na inaonekana kabisa kwamba ni jamaa mmoja ambaye kiukweli ni kiazi kichwani. Kwa majibu hapo mmoja akasema kwamba kiukweli kijana hujitambui kichwani. Mwingine akasema kwamba so you see how great was the man. Mwingine akasema kwamba kijana umekosea sana kuongea maneno kama hayo, ikimaanisha kwamba alichokizungumza sio kitu kizuri. Mwingine akasema nonsense unachokizungumza. Mwingine akasema kwamba even Uhuru himself accepted and praised Magu. Unaona, hata Uhuru naye pia aliweza ku respect. Mwingine anasema kwamba let's say your dad is haya. Mwingine anasema kaichokoza bongo huyu, hakijaenda shule hata akielewi. Mwingine akasema yes it's very small country but more peaceful, akimaanisha kwamba ni nchi ndogo lakini ina amani tele. Mwingine TZ is not a small country, in fact in East Africa TZ ni kubwa kuliko zote. Mwingine anasema kwamba hata followers huna, unatafuta nini hapa? Kafungue akaunti FB huko. We ni Mlangi au Mhaya, Mkikuyu au Mkamba, paka wa Tanasha wewe. Mwingine watu wameweza kumshushia comment za nguvu kutokana na comment yake ambayo ameweza kuidondosha hapa, lakini ngoja niachane nazo hizo comment. Wengine wamekuja hapa wakisema this is simply called humanity, I loved it. Manake huu ni ubinadamu uliofanya Tanasha kuweza kuahirisha hiyo kazi yake ambayo inataka kuitoa hivi karibuni. Mwingine akisema African Pride, kiongozi shupavu.
Hello, mwingine akapiga makofi akiashiria kwamba ni kitu kizuri alichokifanya Tanasha Donna Oketch. Lakini sasa inaonekana kabisa kwamba ameshindwa kufanya chochote kutokana na kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo hakutaka kuweza kuwachanganya mashabiki zake ambao walikuwa wanasubiria kibao hicho kwa muda sasa, lakini sasa imetokea shida hii ambayo imeweza kuikumba nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ameshindwa kufanya hivyo ili kuweza kupisha zoezi zima alafu aweze kutoa ngoma mpya, na endapo kama ataweza kujichanganya akatoa ngoma kipindi hiki, basi anaweza kumkuta mazito na pia anaweza pia kupoteza mashabiki kwa sababu watu wengine wanaomshabikia wako huko Tanzania. Kwa hiyo inaweza kumfanya hata yeye pia kuweza kupoteza mashabiki, lakini pia watu kumchukia. Kwa hiyo ameamua kusoma ramani na kusoma nyakati na kuamua kupishia zoezi zima. Je, unampa neno gani Tanasha? Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, make sure una subscribe, share, like and comment.